Bwana Yesu asifiwe sana, mtakatifu wa Mungu. Karibu. Mungu imempendeza kupata taarifa hii kuhusiana na ibada ya Jumapili ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Kabla sijaendelea, niombe. Bwana Yesu, asante na kushukuru kwa ajili ya mtakatifu huyu. Ninaliinua jina lako na kukutukuza. Asante kwa upendo wako. Asante Roho Mtakatifu kwa maongozi yako. Nami ninaomba ujumbe huu ukasambae kwa watakatifu wako, ili siku ile ya Jumapili Baba wakapate kupokea ujazo wako na nguvu zako ndani yao, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tarehe 22 mwezi huu wa 10 mwaka 2023 kutakuwa na ibada ya ujazo wa Roho Mtakatifu hapa kanisani. Haleluya. Lakini pia ibada hiyo itarushwa live kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wewe ulioko hapa Dar es Salaam, katika jiji hili la Dar es Salaam, Mungu akikupa kibali na neema, basi unaweza ukafika. Haleluya. Kwa wewe ulioko mikoani, basi Jumapili utakuwa pamoja na simu yako, utakuwa pamoja katika ibada hii. Lakini pia kwa wewe ulioko nje ya nchi ya Tanzania, pia utashiriki pamoja nasi ibada hii kwa njia ya mtandao kwenye chaneli yetu hii ya YouTube. Hivyo utapokea ujazo wa Roho Mtakatifu pale pale ulipo. Haleluya. Na Mungu atakuonekania sana. Sasa ukisoma kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 25, tukianzia ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 13, imeandikwa, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazima. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi, afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. 11. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi, basi kesheni, kwa sababu hamuijui siku wala saa. Unaona, kuna wanawali 10. Watano ni wale ambao walitwaa taa zao pasipo mafuta. Watano walitwaa taa zao pamoja na mafuta. Haleluya. Sasa haya mafuta yanayoongelewa ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho Mtakatifu maana yake nyakati hizi tulizo nazo, usipokuwa na Roho Mtakatifu ni ngumu sana kunyakuliwa. Ni ngumu sana kuingia kwenye ufalme wa mbinguni, maana muda umekwisha na Yesu anaandaa watakatifu wake kwa ajili ya unyakuo. Sasa mtakatifu wa Mungu, kama Roho Mtakatifu amepungua ndani yako, hiyo inaweza ikawa sababu ya wewe kuachwa. Haleluya. Kwa sababu imeandikwa, nyakati za mwisho upendo wa wengi utapoa kwa sababu ya kuongezeka maasi. Kwa nini upendo wa wengi upoe? Maana yake Roho Mtakatifu amepungua ndani yao.
Haleluya. Roho Mtakatifu akipungua ndani, utajiona kwamba kama ulikuwa unaomba, kiwango cha kuomba kinashuka. Kama kiwango cha kusoma neno, ulikuwa unasoma sana neno, kiwango hicho kitashuka. Kama ulikuwa ni mtu wa kufunga sana, kiwango cha kufunga kitashuka. Kama ulikuwa ni mtu wa kutafakari sana neno la Mungu, au ulikuwa ni mtu wa kuimba na kusifu sana, utajikuta viwango hivyo vinashuka. Kama ulikuwa ni mtu wa kuhudhuria ibada, kuwahi kanisani, viwango hivyo vinashuka. Kwa hiyo utakuja kujigundua kabisa umeshuka au umepanda. Sasa hawa wanawali watano walikuwa na taa, na bwana harusi alipokuwa amefika, taa zao zikazima, hazina mafuta. Maana yake walikuwa na Roho Mtakatifu, lakini kwa uchache ndani yao. Sasa ikasababisha wao kushindwa kuingia harusini. Hivyo ninakualika mtakatifu wa Mungu, utajifunza kumjua Roho Mtakatifu, lakini tutakuwa na maombi ya ujazo wa Roho Mtakatifu, na Mungu atafurika ndani ya watu. Kama ulikuwa huwezi kunena kwa lugha, utanena kwa lugha. Kama ulikuwa huwezi kuomba kwa bidii au kuomba risala kwanza, risala pili, risala tatu, huwezi kuomba, manake Roho Mtakatifu akijaa ndani yako atakupa uwezo wa kuomba kwa muda mrefu. Roho Mtakatifu akijaa ndani yako atakupa kuweza kusoma neno la Mungu na kulielewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengi wataachwa kwa sababu hawana Roho Mtakatifu, na neno la Mungu linasema asiyekuwa na Roho wa Mungu huyo sio mwana wa Mungu. Hivyo ninakukaribisha kwa wewe ulioko Dar es Salaam. Haleluya. Karibu kwa wewe ulioko mikoani, utashiriki pamoja nasi ibada hii kwa njia ya YouTube, maana tutakuwa live siku ya Jumapili kuanzia saa 2:30 asubuhi. Kwa wewe ulioko nje ya nchi pia utashiriki ibada hii kwa njia ya YouTube. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo nikukaribishe kwenye maombi haya ya ujazo wa Roho Mtakatifu, na utajifunza kumjua Roho huyu Mtakatifu. Wengi Roho Mtakatifu hawamjui, namna anavyotenda kazi hawamjui. Haleluya. Roho Mtakatifu namna anavyozungumza hawajui, namna hata ya kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu. Lakini hayo yote tutajifunza siku ya Jumapili. Hivyo unapaswa tu kuwahi, kwa sababu ibada itaanza mapema sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maelekezo namna ya kufika, kwa wewe unayetokea kwa njia hii ya Mbagala, utapanda gari la Mbande Chamanzi, la Mbande au Chamanzi. Ukifika Chamanzi utamwambia kondakta akushushe kituo kinachoitwa Njia Panda Machimbo. Utakapofika Njia Panda Machimbo, utachukua pikipiki, mwambie unakwenda kanisa takatifu la Yesu Kristo lililo karibu na kwa Mama Chuma. Utafikishwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa wewe unayetokea kwa njia hii ya Chanika, kwa maana ya kupitia Mvuti, nawe utashukia kituo kinachoitwa Njia Panda Machimbo. Ukifika Njia Panda Machimbo, maelekezo ni hayo hayo. Utachukua pikipiki, utamwambia unakwenda kanisa takatifu la Yesu Kristo karibu na kwa Mama Chuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakukaribisha sana mtakatifu wa Mungu uje. Kwa wewe utakayepata kibali cha kufika, basi usikose. Mungu akubariki sana, na wote mnaotufuatilia kwenye mtandao, Mungu awabariki sana, na Mungu atawajaza katika viwango ambavyo Mungu mwenyewe amevikusudia kwako. Haleluya. Amina. Mungu akubariki sana. Amen.